Asha Baraka, tukazungumza naye hapa mtazamaji uweze kusikia kitu gani ambacho anakikumbuka akiangalia picha zote hizi ambazo mastaa mbalimbali tayari wameshatangulia mbele za haki. Tuzungumze naye hapa.
Mimi nataka kusema jamani, serikali, hebu muone Steve Nyerere ana ubunifu mzuri, atafutiwe sehemu yoyote, kitengo chochote apachikwe pale. Ni mtu ana watu, ni mtu ambaye akifanya kitu kinashika, kina mashiko. Kwa hiyo katuunganisha pamoja na tumeweza kukutana pamoja kama leo, kuwaombea ndugu zetu, kuwakumbuka na kuwaombea.
Kuna muda nilikuona umeingilia pale, lakini wakati naingia nimeona umejawa moyo, yani umejawa kama huzuni mkubwa sana. Hii nikajiuliza kwa nini?
Yaani nilivyoingia mimi sikutegemea kama nitamkuta kakaangu pale. Kakaangu ALLY Baraka ambaye alifariki mwaka huu mwezi wa pili. Sikutegemea kama nitakuta picha yake kubwa pale imebandikwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimemkumbuka, nikamkumbuka kakaangu kwa malezi alionikuza. Kwa hiyo ndo kidogo ili nilipata hisia fulani. Unajua kufiwa na kufiwa. Kufiwa waga akiondoke. Na sio mimi tu, watu wengi asubuhi wamelia hapa baada ya kukuta picha za wapendwa wao.
Baada ya kukuta picha za wapendwa wao, lakini pia kuna picha nyingine ambazo
Nimemkuta mama mmoja analia sana nje mpaka nimembembeleza. Kamkuta make alikuwa analia sana. Sikutaka hata kumuuliza umekuta picha ya nani, lakini alikuwa analia sana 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 mpaka akabadilika. Kwa hiyo ni ile hisia za kufiwa. Kufiwa hakuna ujanja, kufiwa ni kufiwa tu.
nimeona kuna picha mbalimbali. Ukiangalia upande ule pale naona kuna picha za muziki wenu ambao mnaufanya.
Picha zile nyingi pale, kuna wanamuziki wa Twanga Pepeta, kuna wanamuziki wa dansi upande wote, unaona kina Ndanda Kosovo, kina nani, wanamuziki wa dansi wengi wamewekwa upande huu. Kwa hiyo inasikitisha, lakini ndio tunasema si kama sio ya Waislamu, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mwanadamu atauona mauti. Kwa hiyo
Umeonaje mwitikio wa watu kuja kwenye hii faraja ya tasnia?
msikio wa watu utakuwa mwingi kwa sababu bado muda, watu wanakimbia jua, na ndio maana unaona watu wengi wako huku kwenye miti miti, watu wanasubiri mida ya jioni.
Unadhani tukio kama hili linafunza kitu gani?
Linafunza tukumbuke familia kwenye koo zetu, tukumbuke, sio kwamba mtu akishakufa tunamsahau. Tukumbuke familia, tukumbuke kumbukumbu, tuwe na kumbukumbu ya wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki. Na ndio maana kumbukumbu ya kuja hata nyumbani ukawasomea dua. Kwa wale Wakristo wanafanyaga misa, unaona kuwe na misa zile, kuna na kumbukumbu.
Miongoni mwa wale mastaa mbalimbali kwenye kundi la muziki ambayo nyinyi mnaifanya, labda kuna mwimbaji gani ambaye pale alifanya jambo kubwa sana juu yako kwenye kazi yako ya
Mwidini Ngurumo.
Mwidini Ngurumo?
Mwidini Ngurumo aliwahi kujiunga na kutengeneza nyimbo, kwa mfano nyimbo ya Jirani ambayo ilitungwa na Alichoki. Kwa hiyo tutengeneza remix na yeye tulimshirikisha. Yeah.
Ngurumo,
Kuna Mwidini ambayo ni Jirani, nyimbo Jirani. Kwa hiyo naye tutuweka Jirani namba 2 ambayo imemuunganisha na Mwidini Ngurumo.
hongera sana.
Asante sana.
Muziki wenu hauchuji, kuna siri gani?
Huwa uchuji kwa sababu ni live band. Na ndio maana unaosikia pale.
Live band.
Unatumia vyombo au ni uchuji.
Wasanii wengi wanashindwa kuimba live band. Hivi kwa nini?
Ni mfumo tu wa mabadiliko ya kidunia. Wengine wanaingia kwenye bongo flava, wengine wanaingia kwenye muziki wa dance.
Umeonaje mabadiliko kwenye muziki huu?
Mimi naweza kusema hakuna mabadiliko, watu wanapenda chochote. Kuna wanaopenda bongo flava, kuna wanaopenda dance, kuna wanaopenda taarabu.
Kwenye muziki yenu hakuna nyimbo ambazo labda ni matusi, nyimbo zimenyooka zinafundisha jamii. Unadhani kwa nini sasa hivi nyimbo nyingi ni nyimbo za matusi?
Muziki wa dance upo unalenga jamii. Unalenga jamii. Ukisikiliza hapa nyuma, unaona kuna nyimbo ya marehemu Kanumba alitunga itaimbwa hapa. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zinafundisha chama. Ukizisikiliza zile nyimbo za muziki wa dance zote ni mafundisho. Hakuna nyimbo inamtukana mtu, ni mafundisho, jamii ifanye nini, ifanye nini. Toka hizi. Ndio maana nisema pale kama mtu kama Mwidini Ngurumo kaimba toka Mwidini Ngurumo kaimba toka wakati wa Mwalimu Nyerere. Kafundisha dunia.
Labda unavyoona sasa hivi wasanii wanaimba nyimbo zenye matusi ndani yake, unadhani kizazi kijacho baadaye kitakuja kiishije?
Hata wataimba, watarekebisha, tunaenda nao taratibu, nyimbo, unaambiwa nyimbo zote zina mashiko. Kwa hiyo ndio maana kuna ile Baraza la Sanaa la Taifa, kazi yake kuchuja kwa nyimbo zenye maadili mabaya wanapeka pembeni. Sawa.
Neno moja kwa wanamuziki wa sasa hivi, kizazi hiki.
Wanamuziki washikane, wajenge nidhamu, nidhamu ya wanamuziki iwe kubwa, wakutane kama hivi, wabadilishane mawazo, kwa sababu muziki ni ajira kubwa ndani ya nchi yetu.
Kuna wazazi wengine ambao hawawapi kipaumbele vijana wao waingie kwenye game, wanaona kama muziki ni matusi.
Kuwapa leo watawapa kesho, watajua maana muziki ni nini.
Shukrani.
Na wameanza kuolewa.